Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na somo la usul fiqh katika kitabu cha Al-Wajiz, na leo tunaanza mlango mpya katika ukurasa wa 92. Ad-dalilu sadisu almaslahatu almursala, hoja ya sita katika ujenzi wa sheria za Kiislamu. Ad-dalilu sadisu, hoja ya sita katika ujenzi wa sheria za Kiislamu, almaslahatu almursala, maslah ya kawaida, maslahi ya kawaida, maslahi yasiokuwa na masharti, maslahi ambayo kila binadamu anakubaliana nayo kuwa haya ni maslahi ya binadamu, nayo ni hoja ya ujenzi wa sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu inajengwa kwenye maslahi ya watu, haijengwi kwenye madhara, haijengwi kwenye hasara. Kile kitu ambacho kitakuwa na faida na watu, sheria ya Kiislamu itakizingatia. Wacha twende na somo hili alafu tuone kilichomo. Taarifuha, utambulisho wake, hayo maslahi ni nini? Anwaul masalihi, aina za maslahi. Kuna aina ngapi za maslahi ya kisheria katika jamii ya binadamu? Hujjiyatuha, nguvu yake ya hoja, yana nguvu gani ya hoja? Shurutul amali biha, na masharti ya kuyafanyia kazi hayo maslahi, kwamba kweli unaweza ukayatumia maslahi ya watu katika kujenga sheria, lakini kwa namna ipi na kwa masharti gani? Kipengele hicho nacho kitafundishwa. Sasa anaanza na kipengele cha kwanza, taarifuha, utambulisho wake. Yaani ukiulizwa maslahi ya kisheria kwa watu ni kitu gani, sasa utajibu kama anavyoeleza yeye. Anasema almaslahatu almursala, maslahi ya kawaida, ai kwa maana almanfaatu almutlaqatu, manfaa ya kuachilia, yani ya hivi hivi yasiokuwa na masharti, absolute benefit or interest, faida ambayo haina masharti mengine yote, ni kwamba kila mtu atafaidika tu na manufaa hayo. Kama mfano hewa Mwenyezi Mungu alivyoiweka katika ulimwengu, hakuna masharti zaidi ya kwamba wewe uko hai unaivuta basi, ni maslahi ya moja kwa moja, direct. Na maji yalitakiwa yawe hivyo hivyo, lakini inaonekana kila dunia ikipata ujanja na watu, maji yanazidi kuwa biashara, na itafika wakati mtu atakuwa na bajeti ya kiu kama anavyokuwa na bajeti ya njaa. Sasa hivi si una bajeti wakati wa kula, sema nikitumia pesa itakuwa ngumu, wacha nizuie kula kidogo. Itafika wakati na kiu tutaifanyia hivyo hivyo. Pengine sisi tutakuwa tupo ulimwenguni, lakini watakuwa watu waweza kusema kunywa maji sasa itakuwa hasara kidogo. Kama ilivyokuwa unasema kwenda hoteli sasa hivi nikala itakuwa hasara kidogo katika mwezi wa kula mchana, basi itakuja ufike wakati kunywa maji sasa hizi ni hasara kidogo, kwa sababu maji yataelekea kwa biashara. Hivi sasa maji tunaokunywa sisi haya ya bure hayana uhakika sana katika afya zetu kuliko yale ya kuuzwa. Sasa kila tukenda mambo yanazidi kuwa magumu. Sijui kwenye hewa itakuwa vipi huko mbele, lakini inaonekana kwenye hewa hawezi kuingia watu. Haya, Wa fi istilahi lusuliyina, na katika mapatano ya watu wa usulul fiqh, watu wa fani hii tunaisomesha, wakizungumzia maslaha wanakusudia nini? Hiya alwasfu alladhi yulaimu tasarrufati shar'i wa maqasidahu, ni maelezo. Hiya alwasfu ni maelezo, alladhi ambayo yulaimu, yanalingana, yanafanana, yanawiana, yanakwenda sambamba, tasarrufati shar'i, na matumizi ya sheria, wa maqasidahu, na makusudio yake. Chochote utakachokifanya kikawa kinakwenda sambamba na matumizi ya sheria ya dini ya Kiislamu, kikawa kinakwenda sambamba na makusudio ya dini ya Kiislamu, basi kitaingia katika mlango ule wa maslahi ya watu, kwa sababu dini ya Kiislamu imekuja kuwatetea watu na kwa ajili ya maslahi ya watu. Kwa hivyo ukila sahani moja na sheria ya Kiislamu, kwa maana ukienda nayo sambamba, itakuwa umekwenda kwenye maslahi ya nani? Ya watu. Na ukitoka kwenye sheria ya Kiislamu utakuwa umetoka nje ya maslahi ya watu. Walakin, lakini pana kitu kimoja, lam yashhad lahu dalilu muayyan, maslahi hayo hayajashuhudiwa na hoja maalumu min ash-shar'i, katika sheria, bilitibari, kwa kuyazingatia, au ilghai, au kuyapuuza. Hapo ndo penye maneno kwamba tunatafuta aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyozungumzia maslahi haya moja kwa moja hatuioni, na iliyoyakataa maslahi haya moja kwa moja hatuioni. Lakini tukitizama kwa ujumla tunaona yapo maslahi kwa Waislamu na binadamu kwenye jambo hili. Kwa hivyo hapa kazi kubwa ni busara ya binadamu kuyagundua yale maslahi. Hati dalil, hakuna aya, hakuna hadithi. Tumefahamiana. Eneo hili ndio miongoni mwa maeneo ambayo baadhi ya watu wenye misimamo mikali tunakuwa hatuelewani nao katika eneo hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunaangalia kama mahala hatujapata hoja moja kwa moja kutoka kwenye Qur'an, hoja moja kwa moja kutoka kwenye hadithi, tutaingia kwenye kiasi, tutaingia kwenye rai, tutaingia kwenye siasani, tutaingia kwenye maslahi, mpaka tupate kujua sheria yetu inatuambia nini kwenye jambo hili. Wenzetu wakishakosa aya na hadithi wanafunga mikono, wamekaa kitako, hawana la kusema. Na dunia inakwenda ikisonga mbele, inakuja na mambo kadha wa kadha mengi kweli kweli. Kuna maji ya kutengeneza sasa hivi, industrial water, kama umande tu. Kwani umande ni nini? Si hydrogen na oxygen vinapokutana vinatengeneza umande. Na watu waliosoma science wanajua kuwa kuna volume ya oxygen na volume ya hydrogen, zikifikia kiwango kinachotakiwa zinatengeneza maji. Wao wanakwenda wanatafuta hydrogen, wanachukua na oxygen, wanafanya combination, wanatengeneza maji. Madhali yamekuja katika hali ya maji na yana maslahi kwa wanadamu, tutayachukulia kuwa ni maji, ikiwa ni natural au artificial. Kuna kubwa kuliko hilo. Sasa hivi wamekuwa na refinery, uchujaji wa maji machafu katika baadhi ya nchi. Haya maji ya kwenye makaro haya wanayachukua, wanayatia kwenye mchakato wa kiviwanda, wanayachuja, alafu yanageuka safi na zile taka zinatoka. Lakini wanashauri tu kwa ajili ya kunywa, watu bado wasiendelee kuamua kuyanywa, kwa sababu huenda kuna kitu kingine bado hawajakiona kisije kuwa bado kimo ndani ya hayo maji. Lakini kumwagilia mashamba, kuwapa wanyama wakanywa, kujengea nyumba yanafaa. Sijui kufulia nguo, wao wanasema yanafaa, lakini nguo hizo unazokwenda kusalia ukifulia kwa maji hayo itakuwa vipi? Maslahi ya binadamu yako wapi kifatwa? Tuseme ni najisi au tuseme ni tahir? Je, ikiwa umepiga matofali kwa maji hayo, halafu matofali hayo ukajengea msikiti, itafaa kusalia msikiti huo au haifai? Sasa nakwambieni changamoto zinakuja, dunia inasonga mbele kiteknolojia. Ukiganda tu hujui milango kama hii ya kiusuli, fatwa zitakushinda Rai zitakushinda na dini utaiona ngumu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na mengi mengine. Kwa hivyo haijashuhudiwa. Wayahsulu, na inapatikana min rabti alhukmi bihi, katika kufunganisha hukumu na jambo hilo, jalbu maslahati, kunapatikana kuvuta maslahi, au dafu mafsadatin anin nasi, au kukinga madhara kwa watu, uharibifu kwa watu. Ama unaleta faida au unaondoa nini? Hasara, au yote mawili. Kwa upande mmoja unaleta faida na upande mwingine unaondoa nini? Unaondoa hasara. Yote yapo katika science, yako mengi kweli kweli. Kwenye eneo la biology yako, kwenye eneo la physics yapo, kwenye eneo la chemistry yapo, hata kwenye eneo la psychology pia yapo, na mambo kadha wa kadha. Haya ni mambo yamejitokeza, tutaendelea kuyaona kadri tunavyosonga mbele. Kwa mfano, anatoa mifano ya wakati kwa mujibu wa historia ya Kiislamu, kalmaslahati allati raa sahabatu fi jam'i al-mushaf, kama yale maslahi ambayo masahaba waliyaona katika kukusanya msahafu, kwa sababu mpaka Mtume sallam anafariki kuna masahaba wengine wamehifadhi Qurani, kuna wengine wameandika robo, kuna mwingine kaandika theluthi moja, kila mmoja kaiweka kwa namna yake. Masahaba wakasema ikiwa tutaendelea kwenda namna hii tutakuwa na Qurani nyingi hapa. Cha kufanya tuitishe kongamano la kila aliyehifadhi Qurani na kila aliyeandika Qurani, alafu tutengeneze jambo moja tu tunalokubaliana sote kuwa hiki ndo kitabu chetu. Na wakafanya, na imetusaidia kweli, kwa sababu mpaka leo Qurani yetu ni hii moja. Tofauti zetu ziko kwenye lafdhi na kwenye tafsiri, lakini msahafu ni ule ule. Wasingefanya hivyo tungekuwa sawa na wale wengine wana Injili ya Marko, Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, Injili ya Yohane, habari ndio hiyo hiyo. Tumefahamiana? Sisi hatuna Qurani ya Abubakar, Qurani ya Omari, Qurani ya Uthmani na Qurani ya Ali. Ingawa wao ndio makhalifa wakubwa, tuna Qurani moja tu, kwa sababu masahaba waliona ni maslaha kufanya hivyo na wametusaidia kweli kweli. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo waliona wafanye hivyo. Watikhadhi dawawin, na kutengeneza ofisi au rekodi, yani kujua kuwa kuna daftari la wakaazi wa mji wa Madina, muhajirina ni wangapi, ansari ni wangapi, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kama vile sensa. Wakati wa Mtume salamu ilikuwa ifanywe hivyo, lakini waliona kwamba ili tutawale vizuri lazima tujuane tuko wangapi. Hasa mimi nilishangaa siku moja ilipokuja habari ya sensa hapa, mmoja katika watu anaitwa shekhe akasimama kwenye membar akasema Waislamu haifai kushiriki kwenye sensa hii. Nilimshangaa kweli kweli. Makafiri wanataka wajue tu sisi tuko wangapi, ndio maana wanataka tushiriki kwenye sensa. Fikra potofu kabisa. Katika utawala lazima ujue watu wa nchi yako ni wangapi, na nani raia na nani wageni, na vipengele vingi vingine utakuwa vijue. Kwani wewe kwa nyumbani kwako hujui kila siku wanakula watu wangapi, bajeti itakwenda vipi? Leo wamekula watano, kesho wamekula 15. Utaweza kupeleka kitoweo kinachotakiwa? Lazima nchi ijijue ina watu wangapi. Sasa wewe unakwenda unajenga hoja za kijinga tu kusema watu wasishiriki sensa, si kweli eh? Lakini bahati nzuri waandishi wa habari wakapita kuinterview watu, mashehe mbalimbali, unahojiwa nini mtazamo wako kuhusu sensa, zoezi linakwenda vizuri, linakwenda vizuri, je, ushahesabiwa? Nishahesabiwa. Basi ikajibu ile kwamba kuhesabiwa hakuna tatizo lolote. Haya, kwa hivyo hilo itikhadhu dawawin, kutengeneza rekodi, ofisi, kumbukumbu na nini, wasujun, na kutengeneza magereza. Mpaka Mtume salama amekufa hakuna jela katika dola ya Kiislamu. Kama mnakumbuka tulikuwa tunasoma habari za suwaru minahati sahaba, mateka walikuwa wanafungwa kwenye viguzo vya msikiti.
Kakamatwa mtu katekwa, mnamfunga kwenye kiguzo cha msikiti mpaka mtume anakuja na mhukumu. Hakuna jela. Sasa je, jela ni bidaa? Kwa sababu haikuwepo wakati wa mtume. Unaweza kweli wewe shekhe mwenye akili yako timamu ukasema hii jela bidaa kwa sababu haikuwepo katika khairul quruni? Pumbavu wahidi wewe, fahamu kitu. Magereza yamekuja kutengenezwa kwa sababu uhalifu unapokuwa mkubwa, wale wahalifu usipowakamata ukawaweka mahala mbali, wataendelea kuiharibu jamii, na jamii ikikasirika inaweza nayo ikafanya jambo baya zaidi kwa wale wahalifu, ikawa vurugu sasa mpata mpataye. Kwa hiyo kuna maslahi makubwa katika kutengeneza magereza, ingawa kuna maonevu pia kuwapeleka watu magerezani ambao hawana makosa. Hiyo ni changamoto nyingine. Umenifahamu? Kila kitu kina changamoto yake. Ukinunua gari kubwa, changamoto yake ni mafuta mzee. Na ukibaki na baskeli, changamoto ni misuli kama mibovu. Kila kitu kina changamoto yake. Ukinunua gari kubwa, changamoto itakuwa mafuta. Ukibaki na baskeli, changamoto itakuwa misuli. Kwa hivyo ukishakuwa na magereza, changamoto unawapeleka vipi magerezani na unawatoa vipi magerezani. Lakini kuwa na magereza nayo ni sehemu katika maslahi. Wasaki nukud, na kuchapisha sarafu. Kuchapisha sarafu, yani ile shilingi 100 au shilingi 50 au 500 iwe ina alama ya kuonesha kuwa hii ni pesa. Haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa vipande tu vya dhahabu na vya fedha vinakatwa, vilikuwa kama zile zinaitwa washers kwa watu wa garage wanajua, za ukifunga bolt hivi kuna kipande hivi cha square cha chuma kimekatwa au cha aluminium, alafu kinatobolewa tundu, unaingiza msumari unakaza ile. Wengine kwenye baskeli wanatia hata mapira tu magumu magumu, wanakata wanafungia. Ilikuwa sarafu ni kitu kama kile, inakatwa na sana, thamani yake ilikuwa inategemea uzito wake, kama dhahabu ni gramu ngapi au fedha gramu ngapi. Lakini baadaye masahaba wakaona tutengeneze sarafu hasa ya dola ya Kiislamu na iandikwe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo hayo nayo yakaja kuwa ni maslahi kwa kuwa na sarafu maalum sasa. Na baadaye tena mifumo ya kibenki imekuja nayo vile vile, benki haikuwepo wakati huo ya kuhifadhia fedha na kupeleka change na vitu kama yote hayo. Ni sehemu ya maendeleo na ni maslahi. Ndio saki anukude, kuchapisha nini sarafu au pesa. Mambo ya noti yalikuwa bado wakati ule, kwa sababu noti ilitegemea kiwanda kinachotengeneza karatasi, na sio tu baada ya kuwepo kiwanda cha kutengeneza karatasi, bado karatasi haitoshi kuwa noti, noti na vitu vingine vya ziada. Kwa hivyo mpaka uwe na mfumo maalum wa kutia alama mle na rangi na vitu ndio upate kutengeneza nini noti. Kwa hivyo ni mambo yamekuja kusogea baadaye, na mpaka leo hizi noti duniani zina hadhi tofauti tofauti. Kuna minoti mengine ukikunja tu ukaitia hivi mkononi, ukikunjua haikuitiki, inabaki vile vile, imejikunja kama jongoo. Alafu kuna noti ukikunja ukiachia inajitanua, inarudi kama ilivyokuwa, kama bendera. Inategemea ile quality ya karatasi iliyotengenezea nini noti. Alafu kuna noti ikikaa kidogo tu inapauka, inakuwa utafikiri imepigwa mkorogo, rangi yote inaondoka, eh? Na ziko noti zinaweza kukaa muda mrefu zimebaki katika rangi zake zile zile zile. Bado hata hizi noti zenyewe zina hadhi tofauti tofauti. Kwa hivyo ala kula hali, wa ibqa'i al-aradhi ziraiyati, na kuzibakisha ardhi za kilimo, allati fatahuha, ambazo wamezikomboa, biadi ahliha, katika mkono wa watu wake, wa wadhi al-kharaji alaiha, na kuweka kodi juu yake. Hili linataka ufafanuzi mrefu kidogo. Kawaida Waislamu wakienda kupigana vita vya jihad, wanachokipata kutoka kwa makafiri kinakuwa ngawira na wanagawana. Iko formula ya kuigawa ngawira kwa wapiganaji. Sasa imekwenda baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vilitokea vita vilivyoongozwa na makhalifa, lakini vikafika mahala vinakwenda kushinda na kutawala maeneo ya mbali, na makafiri waliowapigana nao wamekimbia, wameacha mashamba, wameacha majumba. Unaigawa vipi ngawira hiyo? Unaigawa vipi ngawira hiyo? Manake Umwambie mtu namkatia kipande, ataondoka nacho. Sasa kama ni mahala pa kwenda mwendo wa wiki nzima safari, yeye yuko Madina mpaka afike huko kwenye ile shamba lake kutamchukua wiki nzima. Sasa unamgaia ili alifanye nini? Na ndo ngawira. Sasa lazima itafutwe formula ya kugawa. Sasa formula ikageuzwa, ikasema basi wale watu waliobakia pale waachiwe zile ardhi walime, lakini kila mwaka tulete ujumbe kuchukua kodi kwa sababu ya hizi ardhi. Inaitwa kharaji. Hii imekuja kutokea baadaye kuonekana kwamba hakuna namna ya maslahi kwa Waislamu isipokuwa hiyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndo anasema wa ibqa'i al-aradhi ziraiyati, na kuzibakisha ardhi za kilimo, allati fatahuha, ambazo wamezikomboa, biyadi ahliha, katika mikono ya wale wale watu wake, wa wadhi al-kharaji alaiha, na kuweka kodi tu badala yake juu ya watu wale, sio kuzichukua, kwa sababu hawawezi kuzihamisha na wao hawawezi kuja kuzishughulikia, zitabaki pale pale, lakini watalipa nini? Watalipa kodi. Kwa imekuwa hayo ni mambo ya kimaslahi yaliyozingatiwa na masahaba katika kutoa uamuzi juu ya mambo mbalimbali ya kisheria. Anwa'u almasalihi almu'tabara, aina ya maslahi yanayozingatiwa na sheria ya Kiislamu. Kuna aina mbalimbali za maslahi yanayozingatiwa na sheria ya Kiislamu, na ziko aina nyingine za maslahi hazizingatiwi na sheria ya Kiislamu. Hebu tutizame, idha kanat almasalihu, itakapokuwa maslaha asasa ni msingi libaadhi alahkami shar'iyya, wa baadhi ya hukumu za kisheria, wadalla dalilun, na pakaonesha hoja ala itibariha, juu ya kuzingatia ilalan, kuwa ni vyanzo lilahkami vya hukumu, sumiyat almasalihu, yataitwa maslahi yayo almu'tabarata shar'an, yalozingatiwa na sheria. Wa hiya dhatu maratibin thalatha, nayo yana daraja tatu. Itakapokuwa imekuja hoja ya Kiislamu kukubaliana kwamba maslahi haya yanafaa, maslahi haya ni mazuri, maslahi haya ni sawa sawa, tumieni, basi hayo ndio yataitwa maslahi yaliyozingatiwa kwa mujibu wa sheria. Tumefahamiana? Tuchukue mfano wa China. Sasa hivi wamekuwa na kilimo kikubwa sana kinachotegemea mbolea ya samadi. Unajua mbolea ya samadi? Mavi. Mavi ya binadamu. Samadi ni kinyesi. Mbolea ya samadi ni mbolea nini? Ya kinyesi. Na sasa hivi China kinyesi ni biashara. Ukijenga nyumba yako unatengeneza kontena chini, mzigo wote unaupeki, unakwenda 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 unakwenda, ukishajaa unatangaza biashara kwa wakulima. Watu wanakuja na gari wananyonya mzigo wote, 100,000 200,000, safi. Kwa watu vibonge kama sisi, utajiri nje nje, utajiri nje nje. Vinyesi vinauzwa, alafu nakwenda kuwa mbolea huko kwa ajili ya kilimo. Ndio maana unalikuta bilingani kama ndizi ya mkono wa tembo, bonge la dude, kwa sababu mbolea ni ya samadi au mbolea ya kinyesi. Sasa je, teknolojia hiyo ikifika huku kwetu tuuze vinyesi? Manake dini kwa mujibu wa fiqh ilikuwa inatuambia kitu cha najisi hakifai kufanya biashara. Lakini sasa ndio hali yenyewe ya uchumi mbaya, na wewe alhamdulillah Mungu kakujalia, ukiviporomosha pishi pishi mbili uuze. Nimekwambia ni usulu fiqh huu utatusaidia kwenye changamoto zaidi zinazokuja mbele. Pengine sisi tutakuwa tushaondoka duniani wakati haya yanafika huku kwetu. Watu wazima sisi shakula nusu karne na kuendelea, huko kulibakia tunakwenda nini ya home tu, mpera mpera tunatafuta siku za kumaliza. Chakula 50 uko mbele kulikobakia tena utarajii mengi sana. Watu watauza vinyesi na sasa hivi tayari vinauzwa. Je, kutakuwa na maslahi mtu katika kuuza tena itakuwa tabu kweli. Unakwenda nyumbani kwa hodi hodi, nimekuja samahani sana, naomba kinyesi ndoo moja. Wewe shika damu yako, unataka kututia umaskini sie? Kinyesi ndo riziki yetu sisi hapa. Haya, ngoma ishabadilika yote. Masalahi Tunayazungumza. Tumeelewana? Ziko aina kwa